Yes, right kabisa nukila kisimba nyikana mzako ngata na kupuleza sambo sote sura mapenzi ni hapa ni kwa. Yes bwana. Leo bwana ninaompea heavy kabisa, naompea vyele, naompea right kabisa. Nakuletea wewe mwanangu. Wewe mwanangu, kabla ya mbali kwanza naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV channel namba moja umpea hapa town wewe. Wanangu, piga kelele. Waambia wenzangu piga kelele wewe. Okay mwanangu, kabla hujaenda mbali mwanangu, ngoja nikuulize swali. Unamjua Pris wewe? Unamjua Pris? Priscilla, unamjua? Ah ah, mwanangu umenijibu kwamba umjui. Sasa ngoja nikupe udambu udambu. Mwanangu, leo Juma Jux ameacha gumzo mitandaoni baada ya kutrend na video yake akiwa na mrembo Pris. Tena huyo Pris mwanangu, kama hujamjua, ngoja kwanza nikuambie. Kwanza mtoto na macho mwanangu, ukiacha mtoto na macho, mtoto na shape ujue. Ukiacha mtoto na shape mwanangu, ah, huyu mwanamke mzuri mwanangu. Mimi nikwambie ukweli, huyu mwanamke mzuri mwanangu, ni demu fulani hivi, ni hatari. Hebu muangalie kwanza kwenye hapo kwenye profile picture, muangalie kwenye kishort clip. Wa mwanangu, udemu ni mkali sana mwanangu, ila nizungumze nyuma kidogo. Ujue Jux alilia sana kwenye mapenzi ujue. Alilia kuhusu Vanessa Mdee. Vanessa Mdee alimpiga chini mwana ndugu yetu Juma Jux. Mwisho wa siku Juma Jux akawa kama aelewi aelekee wapi, aka kila mtu anaushika unadondoka. Lakini sasa nahisi kabisa yule Jux mwanangu katua kwenye mti ambao ndo ule ule ambao unatafuta kila siku na mti ambao upendaye. Kwa mti ambao alitafuta kila siku ndo huu bwana kwenye press mwanangu. Hivi Juma Jux ameonekana klabu mwanangu jana usiku akiwa happen na huyu mchumba na kuonekana yes, baba ni baba na mama ni mama. Jux bwana mwanangu alikula vileo. Unajua kula vileo wewe. Alafu mtoto mzuri alikuwa kila saa yupo kifuani tu. Kila anapoenda Juma Jux na mchumba yupo. Kila anaposogea Juma Jux na mchumba yupo. Mchumba alikuwa mwachiga hapo yani. Ah, bwana mapenzi kweli akipenda kweli mwanangu inakuwa vyede sana, inakuwa orete sana, inakuwa yente sana. Walipoacha gumzo na waambia wenzangu wakataka kushuti video clip pale Juma Jux aliposhika kiuno cha mchumba na kuanza luka naye masebene. Yaani kule klabu alipofika mwanangu wakaanza kutaka kuluka masebene, akamshika kiuno akawa anacheza naye pale. Wambea wenzangu mwanangu akamnyapia nyapia na kushuti video clip, na video clip hiyo imetapakaa mitandaoni kote, kuanzia Instagram, Twitter, TikTok na mitandao mingine yote ya kijamii ambayo unaijua mwanangu. Leo hii habari yote ni Juma Jux na Priscilla. Acha nicheke kwanza mwanangu. Unajua nikwambie kitu kimoja ambacho kijui Mtanzania. Mapenzi ni kila kitu katika maisha yetu yote Tanzania. Na mapenzi yanaongeza dunia. Unajua tunatafuta pesa, tunatafuta kila kitu tunachotafuta, lakini tunaishia kwenye mapenzi. Asikudanganye mtu yote. Anakwambia mimi sifagilii mapenzi, nafagilia pesa. Hiyo kupata pesa unapeleka wapi wewe? Mapenzi ndo kila kitu. Nikwambie kitu, mapenzi yamelang dunia. Mapenzi ndo kila kitu. Uwe na mapesa, magari, majumba, makila kitu. Kama una pesa we nothing mwanangu. Kama una demu we nothing. Kama una mke we nothing mwanangu. Hela zako utaunywa pombe, lakini mwisho wa siku kuja nyumbani we ni mpweke babu. Pesa zako utaifanyia kitu kitu. Kama una mume mwanangu we ni mpweke. Una bebe we mpweke. Mwanaume anatoka nyumbani, unaenda kutafuta pesa. Nikwambie kitu kimoja, unaenda kutafuta pesa, mnaelewa? Unapata pesa. Pesa inabidi itumike kwenye familia. Familia ni mapenzi, ni mke wako. Mtoto analeta mpenzi analeta watoto. Watoto wanakuja kutumia pesa ya baba yao. Baba yao anatafuta pesa za mke wake. Okay mwanangu, hayo ndio maisha. Hata mwanao pia akikua atatafuta pesa kusaidia mke wake, na mwanao wa kike atatafuta pesa sababu ya mume wake, sio sababu ya baba yake. Baba anatokea emergency tu baba wewe. Mapenzi yamelang dunia. Tunatafuta pesa kwa ajili ya wake zetu, tunatafuta pesa sababu ya waume zenu. Msidanganyike sababu eti mimi sasa hivi siangalii mapenzi naangalia pesa. Mimi sasa hivi siangalii mapenzi naangalia pesa. Pesa ukishaipata pesa, kama una mpenzi, una mume, pesa haina maana yoyote. Utajenga nyumba, utakufa, utafanya ile. Hapa duniani tumeumbwa tufurahi.
Furahi na mtu wako wewe, huna nyumba, huna gari, furahi na mtu wako kama Juma Jux wewe. Jiachie mwanangu, jionyeshe kama unampenda mpenzi wako mpaka basi. Mwambie bebe, wewe ndo kila kitu. Mwambie mami, wewe ndo kila kitu. Mwambie chibaba, wewe ndo kila kitu bwana. Ujue wewe nikwambie kitu kimoja, mapenzi haya ya duniani ni mapenzi ya duniani yanaongoza kwa furaha. Mimi nakwambia ukweli, hasa pale unapompenda kweli mpenzi wako. Ukimpenda kweli mpenzi wako mwanangu, ai, hakuna kile give up kusema eti hakuna mapenzi. Ukiona unaona wewe mapenzi unaona nothing, wewe mwenyewe muongo kwenye mapenzi, yani wewe mwenyewe ni muongo kwenye mapenzi, una cheat mpaka basi. Ndio maana unajikuta wewe, mimi mapenzi yananiumiza sana. Sasa wewe una wanaume sita, unampenda mmoja mmoja, na mbona kama hapa nimechaka bovu hili, anaamua ku move on. Wewe unaona kama le umechitiwa, hujachitiwa, mapepo umeanza mwenyewe. Kwa hiyo ili upendo kweli, kuwa naye mmoja, mwambie wewe ndo baba mtu na bwanaume aseme wewe ndo mama mtu, alafu uone mapenzi yanavyonoga wewe. Okay, tunaishi sababu ya furaha, tunaishi ili tufe. Mnaelewa? Tunaishi kwa sababu ya furaha. Shikaa nalo mwanangu. Tunaishi kwa sababu ya furaha, tunaishi tunasubiri siku ya kufa. Ukiona kama hujajipa furaha leo, kesho ukifa utakuwa umefurahi nini duniani? Jipe furaha yako leo, mpenzi wako mpe furaha, mpenzi wako kupe furaha leo, maana tumekaa hapa duniani tunasubiri kufa. So jipe furaha wewe. Mimi naongea ukweli, najiachie kama Juma Jux, jiachie kama Juma Jux, jiachie wewe. Jionyeshe kama unampenda mpenzi wako. Mimi naongea tu ukweli mwanangu. Mnasemaga Dazen anaongea sana. No, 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 wanangu. Wanangu wa Kenya piga kelele. Wanangu wa Uganda piga kelele. Wanangu wa Tanzania piga, wanangu wa Kongo. Ai, nasemaga mnanipenda sana. Mimi nawapenda kinyama yani. Ila sishauti mwanangu, sikasirike sana. Mimi nakwambia ukweli, kama unampenda mpenzi wako mpende kweli. Jux kaonyesha mfano kwamba hapo anampenda mpenzi wake please. Okay, na wewe onyesha mpenzi wako unampenda. Hakuna kitu kingine katika maisha haya zaidi ya kupendana. Tafuta pesa, mpende unampenda, furahi naye, nenda naye klabu wapi? Sababu maisha haya tunatafuta furaha. Ukishapata furaha, kinachobaki ni kufa. Kama hujajipa furaha, unajipa makasiriko, kesho unakufa. Unachokifanya duniani, jipe furaha wewe. Shauri yako, mimi sitaki mpenzi wataka kudanga, utadangiwa. Yes, alright kabisa, naitwa Dazen Kisimba Nyikani, mzee kung'ata na kupoteza sasa msema tunasema mapenzi nimewapeni kwa. Naomba subscribe na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV channel namba moja ambayo umpea hapa town wewe. Namba yangu ya simu ya WhatsApp ni 0685 100 158. Hapo ndio umenipata kabisa Dazen ni wewe. Wanasema Dazen, tunapenda ukicheka cheka tunadharau. Asante.